Kocha, kwanza hongera, na nimeona kwa mara nyingine tena unatajwa kuwa kocha bora wa mwezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na unazungumziaje hilo?
Asante sana. Ni kweli ni faraja, ni honor kubwa pana kwa sisi, mimi mwenyewe juu siwezi kufanya kitu chochote kama siambatani na technical staff ya kwangu, kocha Juma Mwambusi, Vladimir Niyonkuru, Hafiz Saleh, Mpogoro, Jacob, Farid, Dr. Mngazija na wachezaji wote. Hiyo ni honor kwa sisi kama Young Africans na kwa benchi la ufundi.
Wakati unaambiwa kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepewa mwaliko wa kushiriki Kombe la Mapinduzi, kile ulichoambiwa kuhusiana na Kombe la Mapinduzi ndicho hichi ambacho umekiona kwa kuanzia na ile mechi ambayo umetoka sare na Jamhuri?
Tulikuwa tunajua kama ni tournament iko ngumu, unacheza na timu zenye zinakuja kama zinacheza na timu kama Yanga zinajitayarisha sana na zinakuwa zimekamia na ni test nzuri kwa wachezaji wetu, na tumekuja kutaka kufanya kitu kizuri kwenye hii tournament na tutajitahidi mpaka dakika 90 za leo.
Ili Yanga ingie nusu fainali inataka alama tatu kwenye mechi hii. Mechi iliyopita ulianzisha na mfumo wa mabeki watatu. Leo plani ni ipi?
Tunaangalia tathmini ya game, tunaangalia wachezaji wenye tunao, tunaangalia uzoefu, tunaangalia na opponent mwenye tunaenda kucheza naye. Leo na leo tunawaza kama tuko na mipango mizuri ya kuziwia vizuri na ya kuattack na naamini kama wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya leo, na najua kama dakika 90 zikiisha tutakuwa tumefanya kazi nzuri.
Kila laheri.
Asante sana.
Naam, ni Cedric Kaze huyo kocha mkuu wa Yanga, lakini pia tuko na Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu wa Namungo. Kocha, kwanza hongera, draw imetoka leo Agosto ya Angola.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko wazima, sio? Na nimefurahi kuona tunacheza na Angola au tunaona tunacheza na Waswahili wenzetu. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri kwetu kujua unacheza na nani kwanza.
Ni timu ambayo ina uzoefu wa kutosha tu kwenye mashindano haya ya ngazi ya CAF, lakini pia imewahi kufika robo fainali katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Pengine michuano hii ya Kombe la Mapinduzi itachangia kwa kiasi chochote katika kambi yako ya maandalizi?
Mpira unachezwa popote, sio? Tunajua hata tulocheza nao mwanzo na wao walikuwa na experience kuliko kwetu sisi. Kwa hivyo nategemea tutakapokuwa tunajiandaa, sio? Tukijiandaa vizuri, chochote kinawezekana akatokezea. Kwa hivyo nafikiri ni nafasi kwetu sisi kujiandaa vizuri tu.
Yanga mechi yao hii ya mwisho, kwa maana ya wakifungwa wanaaga mashindano, bila shaka wanaingia na mpango wa kushambulia zaidi. Kwako wewe ikoje?
Wao ndo approach yao, kama wanashambulia zaidi, ndo approach yao. Sisi tumejipanga, tuko vizuri, tutajaribu kumanage game kadri ambavyo inawezekana, alafu tutaangalia matokeo yanakuwaje, sio?
Kila la heri.
Asante sana.